Hi guys, welcome to my channel. In case you are new here, please don't forget to subscribe, like, share and comment. And don't forget to share for everyone, yoyote ambaye unamfahamu, rafiki yako, yani mtu yoyote yule. Share video zangu ili aweze kupata faida. Sio kwa sababu tu kiwa labda wewe pengine hujapata fursa ya kuondoka ukashindwa kushare kwa mtu mwingine. Hichi nimekuwa nikisema kila siku, usisahau, ukiona haikufai wewe, mpe mtu mwingine itamfaa. Ukiona wewe haijakusaidia chochote, mtumie mtu mwingine, yeye inaweza ikamfaa au atampa na yeye mtu mwingine itamfaa pia. Leo naomba niwaletee habari. Kuna swali kubwa sana ambalo liliulizwa hapa kwenye channel hii ya kuhusu sindano ya COVID. Kuna dada mmoja alitoa comment hapa akisema, tafadhali msichome sindano ya COVID kwa sababu inaua, kuna watu sijui wanakufa. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nilisafiri, yule ajenti wangu alifanya tu mpango, nikaandikiwa tu kama nimechoma wakati sijachoma, nikaondoka. Kwa hiyo msichome hiyo sindano. Hilo ni jambo moja ambalo amesema uongo mkubwa sana. Niwaambieni, sindano ya COVID mtu akichoma au asipochoma, ile sindano inasainiwa kwenye kompyuta. Kwa hiyo ukimpa mtu ile namba yako ambayo ulipewa baada ya kuchoma, inasoma kwenye system yako kwenye kompyuta. Kwa hiyo huwezi kusema uongo. Kitu kingine pia ambacho naomba ni prove watu muelewe kuwa sindano hiyo haina madhara. Haina madhara kuwa wewe ambaye unasafiri ukichoma eti unaenda kuuawa au ndo unaenda kufa au ndo inafanya hivi. Tuondoeni hizo fikra. Sidhani kama ingekuwa kila nchi yani wanajua kabisa watu wanaenda kufa, alafu akakubali watu wachome kwenye nchi yao, alafu waingie pale ikiwa wameshachoma, yani wanakuja kufa. Hakuna nchi ambayo ingeweza kupokea watu kama hao. Kwa hiyo tafadhali, ewe ambaye unataka kusafiri, unatafuta kazi, isikutishe sindano kwa mimi naona bora nisisafiri kwa sababu ya sindano ya COVID, naona bora niachane nayo kwa sababu hivi naogopa. Hapana. Usijaribie nafasi yako. Usipoteze fursa yako. Ukishapata process ya kuwa kuna kazi sehemu, inatakiwa uchome sindano ya COVID ndio uondoke. Na kusii, mshirikishe Mungu, kachome ile sindano na uondoke. Hakuna chochote ambacho kitakukuta. Kwa hiyo yule dada ambaye alicomment hapa na kuambia watu kuwa sindano hiyo ni mbaya, haifai, eti yeye alipita tu nini, yule agent wake alitengeneza tu karatasi za uongo akaonekana kapita, sio kweli, kwa sababu kwanza sindano ile haichomwi kwa pesa. Kwa hiyo hawezi kuanza kutengeneza document zote za uongo hizo akiwa anatafuta kitu gani. Aidha pengine hajui kilichofanyika, kwa hiyo kaamua kusema vile. Kwa hiyo niwaondoe wasiwasi rafiki zangu, ndugu zangu wote ambao mnatafuta kazi popote pale, msiogope kusema mimi sitaki kusafiri kwa sababu ya sindano ya COVID, nimesikia kuna 1 2 3, nimesikia na nimesikia. Achana kabisa na hizo habari. Umepata opportunity, itumie. Una swali lolote la kuniuliza kuhusu habari zozote za kazi hapa za ughaibuni, kila sehemu, usisite kucomment hapo. Like, ushare. Uliza chochote hapo. Dada, kuna 1 2 3, nitakujibu, nitakupa ukweli kabisa, uhalisia. Kwa nini nakuletea habari hizi? Nataka tuondokane na ule uongo wa watu ambao wanasema kuwa oh, huko watu wanakufa, huko watu wanafanya hivi, kule kuna hichi na hichi, hichi na hichi. Matatizo yako sehemu popote pale. Ili muhimu mtu unavyosafiri kwenda nchi nyingine, uwe umejizatiti kabisa kuwa mimi naenda kwenye nchi nyingine, naenda kuishi na watu wengine na tamaduni zingine. Kwa hiyo unaenda kufuata tamaduni za kwao, huendi na tamaduni zako. Ukishakulijua hilo, haiwezi kukusumbua. Lakini kama unasafiri na ukaishi kwa sheria zako wewe na kwenye nchi yako, yani ukaishi yale uliokuwa kuishi kwenye nchi yako uchukue kule, utaona ni kugumu. Lakini kama unasema mimi naenda kwenye nchi ya watu, naenda kuishi kama wanavyotaka wao, nitafuata sheria zao, nitakuwa mtiifu, unaweza kukaa kwa amani kabisa, na hayo yote ambayo unayasikia utaendelea kuyasikia. Thank you so much kwa kuwa nami hapa kila siku. Umekuwa ni mtu ambaye una view video, unajifunza vitu mbalimbali, una share na watu wengine. Naomba usisahau uendelee kusubscribe hapo ili angalau tufike watu wengi wengi jamani, watu wapate faida, tuondokane na hizo habari za watu za mitandaoni nyingi na nyingi. Kuna watu wamekosa opportunity kwa ajili ya maneno ya watu. Sasa nataka uondoe wasiwasi kupitia chaneli hii. Wale wote ambao wanasafiri, nadhani wanaelewa ninachokiongea hapa, kwa sababu watu wanaendelea kusafiri. Kwa hiyo usichelewe, tumia nafasi.